Sasa nakushauri mwanamke mwenzangu, kama unaweza kukaa kwenye ndoa yako na ukiona inakutoa roho, hebu focus na mambo yako. Fuga hata mbuzi ikusumbue siku nzima, fanya kazi ya kukimbiza mbuzi, ukitoka huko lala. Maana unajua kuna kazi zingine ukiona mambo ni mazito, umenielewa?
Au kugonga kokoto.
Tengeneza mazingira, fuga hata mfugo wowote ambao unajua huu ni mfugo sumbufu ambao ukianza tu kukimbizana nao mchana, kufika jioni umezimia. Kwa hata jamaa akija hata saa 9 tayari atakuta tayari umelala, kwa sababu ulikuwa unajishughulisha. Usiruhusu maumivu ya moyo yazime ndoto zako. Usiruhusu maumivu ya moyo yaue maono yako. Watoto wako waangalie.
Ndio kila kitu.
Mwanamke anakufa amekumbatia watoto wake. Kuna mnyama mmoja huwa anampendaga sana, huwa yeye anatembeaga mtoto wake amemweka kwenye mfuko.
Ngamia. Ni ngamia yule? Ni sijui ni nani?
Sijui ni mnyama gani?
Sijui ni ngamia.
Kangaroo.
Kangaroo, yeah.
Anamweka mtoto wake kwenye mfuko, anazunguka. Pigania watoto wako. Acha hayo mambo ya kuwaza kufa, kwa sababu hakuna aliyerudi huko akatuambia kama kule kuna raha au kuna machungu. Tunasoma tu Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, naam wapate kupumzika tabu zao. Lakini Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Sasa sijui wewe ukifa unaenda wapi? Kwa mfumo unaotaka kufa wewe sio mbinguni, wewe unaenda jehanamu. Kwa mfumo wako huo, wewe mwanamke unayenisikia, kwa mfumo wako huo unaotaka kujiua, unaenda kuzimu, hauendi peponi, unaenda jehanamu ya moto, na huko kuna mateso kuliko hayo unayoyakimbia.
Yes, Lord. Yeah. Jesus.
Na kushauri, pigania uhai wako, pigania watoto wako.
Asante Mungu.
Mwambie Mungu, nipe nafasi machoni pako, nipe kibali, nifundishe namna ya kuishi na huyu mtu, nifundishe hekima yako, nifundishe tabia yako. Muulize Mungu, ni wapi ninapokosea. Na ukiona kabisa roho yako inataka kutoka, nenda nyumbani, kalime tu, pisha mazingira, pakitulia, utarudi, mtaanza maisha, mtaendelea na maisha.
Wanaogopaga kukimbia kwenda nyumbani kwa sababu ukipisha kuna mwingine anakuja Dabahati. Unavyomwambia aende nyumbani, yeye ndoa ndo kila kitu. Kwa hiyo anafikiria akipisha kuna atakaye kuja na hatarudi tena.
Sasa Aya, kwa hapo chagua jibu sahihi, ufe
au upishe Safi.
au upishe. Ukishaona kwenye kupisha kuna uzima, pisha upate uzima. Na ukishaona kupisha kuna mtu anaingia, basi wewe ng'ang'ana, chagua hayo mawili, ung'ang'anie hapo hapo, ung'ang'ane ufe au upishe upone afu kwa nini aingie?
Ukae ufe, upishe na mwingine aingie sawa.
Anaingiaje sasa? Kwa mfano unazipiga bloku zote, unapisha, lakini bado hapo ni kwako.
Jesus. Unapigaje block?
Bloku inapigwa tu nzuri, inapigwa tu nzuri
kwenye maombi.
Ndio maana tupo wachungaji, ndio maana wapo mitume, wapo manabii, wapo walimu. Wewe njoo tukugonge fire.
Safi.
Wewe njoo tupige tu hiyo fire. Kwa hiyo unajua nataka nikwambie kitu. Unajua kuna mtu mwingine mtu akisema oh, kuna watu wanaomba wanaume wanarudi, kuna wanaume wamerogwa bila maombi, jamaa atoki hapo. Sasa dawa yake ni maombi.
Fire.
Tunakupiga fire, jamaa anakuja tena kwa machozi, anarudi.
Hapo sawa.
Hiyo vita wewe huwezi ukaipiga kwenye ulimwengu wa macho. Jamaa anakufukuza na mapanga. Unasema natulia hapa hapa, nitapambana naye, anakuua kweli.
Anaua kweli.
Kimbia nenda kwa mitume huko, kimbia nenda kwa manabii, kimbia nenda kwa wachungaji, kawaambie. Wataomba, watafunga,
kwa ajili yako.
Mambo yatakaa sawa. Lakini ukianza kusema eti oh, unajua wewe umeandikiwa kufia ndoa. Ukileta ujinga unakufa kweli. Ukileta ujinga unakufa kweli. Lakini ukiamua kusema mimi ndoa yangu naitaka na huyu mume namtaka, wewe njoo kwenye maombi.
Yesu peke yake. Tutatuma malaika wa Bwana wataenda kumkamata huko aliko.
Wanamfunga ufahamu.
Huko kwenye feni za magazeti, sisi tunamtoa kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Tunamwita. Biblia inasema ombeni lolote kwa jina langu.
Mtapewa.
Hatujaambiwa ombeni haya na haya. Tumeambiwa lolote.
Lolote.
Maana lolote tunaloliomba. Umenielewa?
Nakuelewa mamangu.
Tumepewa mamlaka.
Kabisa.
Tumepewa uwezo.
Kukanyaga nyoka na nge. Tukiwa tunaongelea kuhusiana na kanisa, nao namalizia ili unajua
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, ni mwana Ilemela, mwana Mwanza, mwana CCM kindakindaki, na leo mimi kama mwanamke nimejitokeza kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Ilemela. Ninajua ninaweza na ninawapongeza wale ambao walikuwa wabunge waliopita, walifanya kwa kiasi kikubwa ambacho tumekiona. Lakini pia mimi nasema nikipokea kijiti hiki nitaendeleza pale ambapo bado walikuwa wameishia. Kwa hiyo ninaomba chama changu kiniamini na kwamba mimi kwa nguvu nilionayo ninaweza, kwa sababu bado ni kijana, na nawaambia niko nyuma ya Mama Samia kama mwanamke. Sisi wanawake tunaweza, tupeni nafasi. Lakini vile vile ninaomba chama changu kinipe ridhaa, kinipe nafasi. Nia ninayo na nina nguvu ya kuhudumia wananchi, na nitakapokwenda kuwa mbunge wa jimbo la Ilemela, mimi nitakuwa bega kwa bega na wananchi. Mkinipa kura zenu, nitakapokwenda kule nitawaongelea na nitarudi kwenu kuja kufanya kile ambacho tumekiahidi na si vinginevyo. Asanteni sana.